Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua, na teknolojia inahitaji elimu. Sullivan Provost ni shule ya wavulana inayopatikana Kibaha mkoani Pwani. Inatangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza mpaka cha nne.
Bwana, mimi naitwa Twaibu Machungi au Kramo.
Kramo.
Naam.
Kwa nini Kramo tena?
Kramo ni mchezaji ambaye anaujua mpira sana.
Sasa.
Unapozungumzia wachezaji waliosajiliwa wanaojua mpira, lazima kwanza umweke Kramo. Ni mchezaji anayejua, japo hajawahi kucheza, kwa sababu tumemuona, tunamjua kwamba anajua mwingi, anaujua mwingi Kramo.
Bila shaka ni shabiki wa Simba Sports Club.
Kabisa, bila shaka mimi ni shabiki wa Simba na mpenzi wa Simba na ni mwanachama wa Simba pia.
Sawa sawa. Bila hapo tukianzia kwa Kramo hapo. Nataka unifahamishe kwa wewe unavyoona mchezaji amekuja sifa kama hivi, kama umeniambia sifa yake hapo, lakini kwa nini acheze unadhani?
Kwa mujibu wa taarifa ambazo zipo ndani ya klabu ambao unatakiwa tuzipokee ni kwamba amepata majeraha. Kama kuna lingine hili litakuwa ni nje ya uwezo kwa sababu sina taarifa, lakini ana majeraha na majeraha atakapopona ataingia kiwanjani shao.
Sawa sawa.
Naam.
Timu yako lakini mwenendo unaonaje? Tumeona michezo miwili ya NBC Premier League tayari mpaka sasa una jumla mabao 6 katika michezo hii miwili.
Naam. Bwana, timu hii niliangalia kuanzia ngao ya jamii. Ngao ya jamii hatukucheza vizuri kisa. Tukaja tukacheza na Mtibwa tukawa kidogo tumejiungaunga, lakini jana ninaona sasa tunaelekea kwenye mwelekeo mzuri. Na timu hii kama itaenda hivi basi kuna mtu atapigwa bao 10. Bao 10 ligi mtu atapigwa shehe. Timu hii imeisha perform, iko vizuri, inashambulia. Yaani na nje kuna wachezaji, ndani kuna wachezaji. Timu hii iko vizuri sana.
Sawa sawa. Wasema mtu atakuja kupigwa goli 10 kwa kumfunga Mtibwa na Dodoma Jiji.
Yani inavyoonekana sio Mtibwa tu. Yote ateke kwa Azam, yuko Singida. Kuna mtu kati ya hawa atakula goli 10. Mimi nakwambia kaka, Simba hii ya Robertinho inagusa sasa. Inagusa. Tulikuwa na uhitaji mpira kama huu. Najua Simba ni timu ambayo inacheza mpira wa kuprocess sana. Sasa kama ulipotea, lakini naona kama mpira huu unarudi na wachezaji naona kama wanaingia kwenye mfumo. Kwa hiyo nafikiri na ninavyoona kuna balaa litatokea mbeleni kubwa.
Sawa sawa. Moses Phiri tunamuona anarejea tena. Unadhani anaweza akawania ufungaji bora kwa sababu tumeona msimu uliopita bila majeraha aliishia kuwa na magoli 10, lakini pia Jean Baleke tukimuona pia anaendelea kufanya vizuri.
Hawa wachezaji kule mbele, unapozungumzia safu ya Simba ya Simba, wote wana uwezo mkubwa wa kufunga. Phiri ni mmoja wapo, Baleke. Nadhani hawa itawachukua wote wanaweza kama msimu uliopita tulikuwa na goli 75, basi msimu huu kwa forward inaweza kuwa na goli 100 ambayo haijaitokea. Siongei labda kwa mapenzi, hata ndugu yangu anajua yule pale kwamba anajua kwamba baada ya mwisho wa ligi basi goli 100 zitapatikana kwa forward ya Simba.
Sawa sawa. Kuna utofauti gani wa forward zako na forward za mpinzani wako Dar es Salaam Young Africans? Mpaka sasa mjadala tunaona ukiendelea, watu wakisema Yanga, wadau wa soka wasema Yanga inabidi watafute forward, na tunaona magazeti sasa hivi tetesi inahusisha Msuva Lilepo.
Mimi nafikiri watani zangu Yanga kweli wamempoteza Mayele na wamepoteza hazina kweli. Kwa maana hata nikimwangalia Musonda, nikimwangalia Mzize, bado hawana ile hana ule yani uhalisia wa namba 9 halisia. Maana mtu anashuti mashuti 10 anapata goli moja, halafu hata kukaa ndani ya boksi wale hawakai. Kwa sababu wanaonekana kama ni watu wa pembeni, yani viungo wa pembeni. Kwa hiyo mtu kabisa wa kusimama pale Yanga bado hajapatikana. Yanga wanahitajiwa kumpata mtu wa kusimama. Kama wataendelea na Mzize basi inawezekana msimu ukaisha wakawa na goli 20 au 25 zisizidi, kwa sababu watakuwa hawana wafungaji wazuri. Na hata jana niangalia mechi yao, wana makosa mengi, forward haijakaa vizuri. Lazima tuseme ukweli katika hilo.
Sasa kwa yule kijana ambaye amekuja pale kuchukua nafasi kuongeza nguvu katika ushambuliaji Konkoni, katika mechi chache ulizomuona umeonaje?
Huyo Mzize
Konkoni Hafiz.
Afizi bado namuona bado sana, bado. Bado sana yule, bado sana.
Sio kwamba mwalimu ampi nafasi vya kutosha.
Yule bado, kwa sababu unaangalia yule bado, unaangalia na haliba ya mchezaji. Unajua mwalimu anamuona mchezaji kwenye mazoezi. Sasa anamuona anavyotaka kumweka hakai vizuri. Ndio maana namuona Mzize anaweza akaanza akakaa katikati. Na huyo ndio anadhani atakuwa anasimama katikati. Kwa maana anaonekana kidogo ana kidogo, Si sana, lakini kidogo ana uwezo wa kukaa pale katikati.
Sawa sawa.
Msonda hawezi bado, anatoka nje pembeni, lakini Mzize kidogo anaweza kukaa pale katikati na anaweza akafanya mambo, japo si kwa ufungaji mzuri sana, lakini kama ataendelea anaweza kaja kuwa mfungaji mzuri.
Sawa. Kwa mechi mbili ambazo Simba mmecheza, mmemkosa Henock Inonga, sio? Unadhani kuna pengo linaonekana kwenye safu ya ulinzi?
Ili bila kuficha pamekosa, halipo pengo, lakini kumekosa kiongozi. Unajua Inonga amekuwa ni kiongozi katika safu ya ulinzi. Na hata ukiangalia goli lililofungwa na Mtibwa, goli lile la pili, maana Shabalala ana utaratibu anapanda akitegemea kwamba Inonga yupo. Sasa amesahau kwamba Inonga hayupo, amepanda, ilipigwa ndefu ile. Tayari hakuna mtu mwingine wa kumwambia kaa pale. Hii ni shida. Yani kwa Inonga ni beki kiongozi. Kwa hiyo kutokuwepo kwako ni shida pia, ina pengo ndio.
Tukiangalia goli za Mtibwa tunaweza kusema ukuta wa Yeriko kufanya kazi Che Malone Fondoh.
Maloni ukizungumza usiongeze jambo lingine. Yule ni beki ambaye hataki kuongea habari yake. Sababu katika mpira lazima kutokee makosa. Maana kama hakutotokea makosa maana yake hakutafungwa. Mpira ni mchezo wa makosa, unapofanya kosa utaadhibiwa. Kwa hiyo ukisema kwa sababu ule ukuta wa Yeriko upo kwa Chamaloni, hapana. Ile ni aina ya makosa ya mpira ambayo anaacha mtu akaadhibiwa ndio akapata magoli mawili.
Sawa sawa.
Lakini sio kwamba ule ukuta wa Yeriko umevunjwa, haujavunjwa. Yaani umetikiswa tu kidogo.
Sawa sawa.
Umetikiswa.
Japokuwa mpinzani wako ana mechi Jumatano nadhani ya NBC, hajacheza mpaka sasa. Lakini ligi imeshaanza, Simba ameshacheza, Azam nadhani bado hajacheza.
Naam, amecheza mechi moja.
Amecheza mechi moja.
Naam.
Unaonaje NBC msimu huu?
Kusema ukweli, ligi ya mwaka huu iko vizuri sana. Itakuwa na ushindani kwa sababu vilabu vyetu vyote sasa vimesajili vizuri. Atakaye kuwa amechanga karata zake vizuri, nikijua mimi Simba karata zangu nitachanga vizuri sababu na uhakika nitashinda kila mechi. Nitashinda kila mechi. Wengine kama watacheza basi, lakini mimi na uhakika kwamba mwisho wa msimu mimi nitakuwa bingwa.
Sasa kuna mashujaa wanakusubiri.
Mashujaa watoto wadogo, kwa sababu mashujaa watoto washatufunga enzi hizo, lakini kwenye ligi itakuwa ni mtihani sana. Tunaenda kuchukua point 3 kule kwa mashujaa, tunaenda yani ushindi. Hizi mechi 10 za mwanzo tutakuwa tunashinda. Tutashinda mechi zote mpaka atakapoingia kwenye Super League. Unajua Simba ni timu kubwa, ina mashindano mengi, Tuna Super League, tuna nini. Kwa hiyo vikosi vyetu tumeviandaa katika mlolongo mzuri. Hakuna hata kikosi kitakachoingia kitashindwa kumpiga mtu.
Sawa sawa.
Naam.
Unawaambiaje wadau wa soka ambao wanakutazama kiujumla? Mfano siku ya jana tumeona timu zote mbili zikiwa viwanjani, mmoja akicheza kwenye michezo ya CAF, mmoja anacheza mchezo wa NBC Premier League. Sasa wadau wengi wa soka ni Simba na Yanga. Unawaambiaje kutokana na timu zao zilivyo?
Kwanza nataka niwaambie, nianze upande wa watani zangu Yanga. Najua mpira wa Simba, Yanga na Simba sio maadui. Ni kama watacheza mchezo huu na wale El Merreikh, kwa sababu na hakika watashinda, basi safari yao inaweza ikawa fupi, kwa sababu hawana kuscore kwa kunakuwa ni kwa tabu, kuna suasua. Lakini pia Simba na viongozi, kama nasikia yule Kramo acheze, ana njaa sana shehe yule mtu. Kwa hiyo ningewaomba na wanachama wa Simba wamuombee kwa hayo majeraha ya mtoke ili tuone utamu wake.
Sawa sawa.
Ushauri wangu ni kwamba tuvumiliane. Wale watakao mwisho watakao wamekosa ubingwa tuvumiliane. Simba na Yanga sisi sio maadui, ila ni watani wa jadi.
Kwenye kuvumiliana pabaya
Sio babaya, inabidi iwe hivyo. Zamani sisi kule kwetu Simba Yanga, Simba akifungwa tunalishwa ugali wa muogo. Kwamba sisi na ugali wa muogo, jogoo mkuu anachinjwa, washabiki wa Yanga anatupa, na sisi Yanga akifungwa tutawapa hivyo hivyo. Kwa hiyo huo ndio maana ya utani, sio uadui.
wapi huko huko?
Tanga huko sehemu moja inaitwa Vuga, mbali sana huko. Huko kuna ugali wa muogo, na mgeni kama wewe ukija kuoa kwetu utapewa ugali muogo na nyama ya kuku mzima ummalize.
Ladies and gentlemen, brothers and sisters, tunaitambulisha kwako brandi kubwa ya accessories zote za magari hapa town. Huyu hapa Pengo Auto ni wauzaji wa mapambo ya magari aina zote kama vile carpet za magari aina yote. Wana design na kushonea seat cover za magari aina yote. Wanauza Android radio za magari pamoja na kufunga mziki wa magari aina yote, alarm za magari, rims na cover za kufunikia magari. Pengo Auto wanapatikana Mnazi Mmoja, mtaa wa Lumumba na Mchikichi. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0678 308450 au 0623322865. Instagram @auto_pengo. Pengo Auto, miliki gari, vimba na sisi.